Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Baada ya kusambaa mitandaoni video inayomuonesha daktari ambaye amemshona mgonjwa jeraha na kisha kuonekana kulifumua jeraha hilo. Kufuatia video hiyo kuweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Wizara ya Afya imetoa taarifa ya kusikitishwa na tukio hilo. Taarifa iliyowekwa kupitia ukurasa wa Instagram wa wizara hiyo imesema kuwa Wizara ya Afya imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa hii inayozunguka mitandaoni kuwa mtaalamu wa afya katika kituo ambacho bado hakijatambuliwa amemshona mgonjwa jeraha kisha akalifumua kwa madai kuwa mgonjwa huyo hakuweza kulipia gharama. Ikiwa hili limetokea nchini Tanzania, basi ni ukiukwaji mkubwa wa huduma za kitabibu. Hivyo wizara inaomba wenye taarifa za wapi, huku au kituo gani wawasilishe mara moja kwa namba ya huduma kwa mteja 199 ya Wizara ya Afya au watume ujumbe mfupi kwenye namba ya Waziri wa Afya ya 0734124191. Imetolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Nitaamua kuzitoa sasa.
Sasa utazitoa hizo ulizotoa zitatumika?
Hazitumiki.
Kwa nini usitoe sasa? Na kwa nini mimi nipo, kwa nini usinipigie mwenyekiti mtendaji?
Malipo yako wapi sasa? Wenyewe sasa ndio wenyewe ndio wangekupigia.
Diwani kuna hili na hili. Wewe sasa hizi changamoto za kazi.
Ndio ni changamoto za kazi.
Sasa kama ni changamoto za kazi, wewe ulitakiwa sasa kabla hujamfumua. Kwanza ulimpokea saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 5.
Saa 5 na ukampa huduma.
Ndio.
Sasa kama huduma ina changamoto kwamba hana hela na sisi viongozi wako tupo, maana sisi ni viongozi wako, ndio maana tunategemeana.
Ndio. Ndio.
Wewe si ungenipigia mheshimiwa diwani, hebu sikiliza, kuna 1 2 3, unanishauri, sikiliza, unanishauri vipi kwenye hili?
Yaani yeye
Ukansikiliza na mimi nitazungumza nini? Au mwenyekiti wa kijiji, jamani kuna hili na hili na hili, maana hawa watu wetu wako kwenye hiki kitengo unapokea watu. Hii ni emergency, ajali. Sawa, ajali ni emergency.
Ndio.
Maana huyu mama hakuitarajia kwamba itaweza mtokee.
Ndio.
Leo umempa huduma, lakini ukamshona vizuri, ukatoa nyuzi.
Ndio.
Sasa hii wewe unaonaje hapo? Pakoje? Kitaaluma yako.
Anatakiwa alipie, alafu ndio.
Sawa. Ndio nasema wewe sasa umemshona, hana hiyo hela na amekwambia familia, na sisi viongozi wa serikali tupo. Si ungetupigia tukapeana ushauri wewe na sisi, maana wewe uko hapa kwa niaba ya serikali.
Mimi nimwambia hivi, atafute uwezekano ama akutafute wewe au awatafute ndugu zake wote. Unaona?
Yani ni hivi.
Hivi
Mheshimiwa, isiwe.
Hebu ngoja kidogo, tulie. Tulieni. Yani ni hivi. Hebu tulia, mimi nasema na wewe sasa.
hebu nisikie wewe, rekodi tu tukio vizuri.
Maana hii ni changamoto umepambana nayo.
Ina maana sana. Hebu ngoja.
Wewe ni changamoto hii. Sasa umeipata, sisi viongozi wako, aidha ngazi ya kijiji au ngazi ya kata.
Hebu acha kwanza kidogo. Nataka tufanye maamuzi tu, tumbebe afu takata.
Mimi situambii changamoto kwamba diwani, wajua kuna mama hapa kapata ajali, kaletwa hapa, nimemshona, hana hela.
Shaka. Huyu sio maamuzi hawezi.
Hii mheshimiwa inakuwaje? Ungenisikiliza mimi. Mimi naweza kumlipia huyu mama, sababu ndio wadau wangu hao.
Ndio.
Naweza nikamlipia. Lakini je, kwa nini usinishirikishe uchukue maamuzi kwanza ya kumtoa nyuzi mama aendelee na hili jeraha? Hivi kama ni wewe ni ndugu yako angefanyiwa hivyo ungekubali? Hebu twende hapo. Maana huyu sasa hivi ana watu. Haya, umemshona ukamtoa nyuzi kwamba haya baki na mjeleha wako.
Na mabandeji pia ulifunga.
Yaani alikuwa kamshughulikia kila kitu.
Sasa mheshimiwa, huu mlolongo usiwe mrefu sana. Huyu mama apate tiba, lakini dokta tufanye naye mambo ya kisheria tena.
Daktari, na kila siku mimi nakwambia ndugu yangu badilika.
Tusiongee muda mrefu sana wakati wanaendelea kuteseka hapa.
Ukifanya kazi na watu wa design hii, huyu mama sio kwamba eti katoka tena, mama alikuwa anampeleka.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa Ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.